Na wale wananiita Mr. Yes Sir wajue mimi naheshimu viongozi wote walio juu yangu na hata wale ambao wako chini, kwa sababu hakuna kiongozi tofauti. Maliza, JK atabaki hapa ndio atafanya hiyo kazi kwa niaba yetu, kwa sababu nataka nikimbie pale Meru pia, believe it. Na hao watu wanazurura hapa, they had time. Hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Ni ya hao viongozi ambao hawajasalamiana, tutafanya shortcut. Tutafanya nini? Tutafanya nini? Na wamekubali. Akasema wasalamie, anaitwa Governor Isaac Mutuma Gero. Mumemtuma na salamu kule Meru, asalamie wa Meru, awaambie Meru na Kirinyaga ni dunia moja. Wacha nione wale wanatuma gavana wa Meru. Bas, lakini nimesikia ako na maneno anasema mumtengenezee hapa, atatafuta gavana Anne Waiguru. Ya Wangui Kereshi. Nataka kusema kitu dakika moja. One minute. One minute.
Asante sana, Your Excellency. Hapa kwetu.
Vile vile tukasema sio vijana wote wataajiriwa na sio vijana wote wanataka kuajiriwa. Wengine wanataka nafasi ya kufanya biashara. Si ni kweli? Ndio tumekuja na program inaitwa Nyota ambayo tumeanza mwezi huu. Nyota inasema National Youth Opportunities Towards Advancement. Hii program ya Nyota ambayo tumeanza, biashara 70 katika kila ward ya Kenya zitanufaika na shilingi 50,000 ya kupanua hiyo biashara ndogo ndogo. Hatuongei mambo ya biashara kubwa, biashara ndogo ndogo. Mtu ni hairdresser, salon, kinyozi, mama mboga, akipata 50,000 hiyo ni stock ya kimataifa. Bora they are young people. We are focusing on young people because we have other programs for other segments of society. Sio ni bottom up. 50,000 shillings for 70 businesses in every ward in the Republic of Kenya. And the government is spending 28 billion shillings in that program. Tumeambiwa ya kwamba na wakulima ya kwamba kuna watu walikuwa wanaumiza wakulima. Mtu mmoja ako na license kama tatu, anajifanya ni mkulima, ana shamba ya kahawa. Ako na license ingine anasema ni miller, ana milling plant, lakini ako na license. Anasema ni marketer wa kahawa, hakuna mahali anauza kahawa. Kazi yake ni broker kwa hapa katikati. Yeye ni mkulima, yeye ni marketer, yeye pia ni miller, na yeye anasema ndio ako pale kwa stock, kwa coffee exchange. Sasa tumesema kila mtu leseni moja. Kila mtu leseni, kila mtu leseni. Kama ni miller, you are just a miller, your work ends there. Kama wewe ni marketer, you are a marketer. Kama wewe ni dealer pale kwa Nairobi Coffee Exchange, you're just in that space. Kwa hivyo tutaendelea na hiyo reforms kuhakikisha kwamba kila mtu leseni moja, tuondoe macartels, wale wanakula jasho ya wakulima wa kahawa. Na ndio unaona nimekuja directly kuongea na wakulima, kwa sababu tukisema tufanye mkutano ati stakeholders, kuna watu wanakuja kwa mkutano na hao wenyewe ndiye cartel. Unaona cartel ameketi kwa mkutano, ule anakula jasho ya mkulima. So the deputy president decided to come and talk to farmers directly. Ndio mnipatie feedback. Wale wanawaumiza mniambie ninyoroshe hao. Na unajua nitawanyorosha. Si mnajua nitawanyorosha? Si mimi nimekuwa Minister for Interior. Si mlinyoroshana na bandits? Si nyoroshana na cartel ya passport? Si nyoroshana na ile ya shababu ya Lamu? Kweli si kweli? Sasa nitashindwa na cartel ya kahawa?
Hiyo ni mambo kidogo, tutasukumana nao mbio mbio mbio, tutapelekana mbio kama gari ya miraa ama muguka. So nimekuja hapa kuwaambia kahawa ni dhahabu, na serikali imejitolea muhanga kuhakikisha kwamba jasho yenu kama wakulima ya kahawa hakuna mtu ataichukua. Kwa sababu jambo la nne na la mwisho ambalo sijasema, tumegundua ya kwamba lazima tuboreshe usimamizi wa society zetu, kwa sababu kuna society zingine, sijasema za hapa, labda kwingine, wanatumia vibaya mamlaka ya kuwa maafisa wakuu ama officials wa cooperatives. Wanakoroga cooperatives, wanachukua madeni mingi, badala ya kutafuta pesa ya coffee cherry advance, wanaenda kwa Shylock, wanaenda sijui kwa which predatory lending organization, wanachukua loan kwa jina ya wakulima, na hiyo loan ni ya interest ya 18%, 20%. Yet the Coffee Cherry Advance Fund interest rate ni 3%. So we are going to bring in new laws. In another 1 month, the president will have signed the Coffee Act of 2025 and the Cooperatives Act of 2025. Na hapo wale watu wamejificha kwa ma cooperatives na societies hapo kunyanyasa wakulima wa kahawa, wa majani chai na ile cooperatives zingine, your time is up. We are coming for you. You are destroying our economy. You must allow farmers to get maximum benefit from their coffee. Tuendelee na hiyo kazi. Tunyoroshe mambo ya kahawa. Tunyoroshe kahawa. Kwa hivyo leo tumewaita hapa kuwaambia wenzangu, tafuteni mashamba ya kutosha, tutapeana fertilizer, mbegu, tutanyorosha governance kwa cooperative societies, tutatafuta market, tutasubsidize mbegu ili mbegu ipatikane ya kahawa, tuta subsidize pesticides. We will do whatever it takes to make coffee a profitable venture once again. Tunataka vile vile kuhakikisha ya kwamba mambo ya kahawa yetu, ya kwamba ile malipo inakuja kwa mkulima na inakuja wakati ufaao. Ile reforms tumeweka pale sasa, malipo inakuja in 5 days through the direct settlement system. We are trying to improve that system so that we can even pay within 2 days. Si namna hiyo? Sasa cooperatives, mupangane na wakulima. Cooperatives ikitaka tulipe through cooperative, through factory, we have no problem. Lakini the farmers must agree. The farmers must, na kama mkulima ako na deni yako kama cooperatives, mtajua vile mtaendeshana. Lakini mkubaliane. Kama wamechukua input, you see how that money will be deducted. We can even agree, if farmers agree, the money is deducted at source from when we are doing the payment. Ile ya cooperative inaenda kwa cooperative, so long as the farmers are verified that they owe the cooperatives that amount of money. Ile ingine direct inaenda kwa mkulima. That is the discussion we are having, and we are going to build consensus. Kwa hivyo kahawa ni dhahabu. Tutapeana mbegu because we want another 2.5 years. We need to increase the acreage under coffee. So tutatafuta mbegu ya kutosha. Tumepea Coffee Research Institute 500 million ya kupropagate mbegu. Coffee Research Institute iko chini ya KALRO, so that we have seedlings, because we want to increase the number of acreage under coffee farming. Sasa there are new counties that are taking up coffee farming. Hapa Central sisi ndio tulikuwa tunalima kahawa peke yetu, lakini sasa hivi Trans Nzoia, Uasin Gishu, Nandi, Kakamega, Bungoma, they are beginning to buy, to grow coffee. So we must compete. We want counties to compete for dominance in this very valuable product. Na hiyo coffee sio ati tumefikisha ile price ya juu, tunakazana iongezeke hata zaidi ya mahali coffee iko saa hii. Kwa sababu pale Uganda wametupita kidogo, pale Ethiopia wametupita kidogo kwa mambo ya kahawa. Mimi nataka niwaulize, mungetaka tuendelee kudhibiti na kuboresha bei ya kahawa? Mungetaka tuendelee na hiyo juhudi? Tuondoe cartels, tuongeze fertilizer, na fertilizer ikuje wakati ufaao, si namna hiyo? Na kusiwe na watu wa kuchukua jasho ya mkulima, brokers na cartels watoke, wawache mkulima na kahawa yake na pesa yake. Na mimi vile vile nitafanya mkutano na watu ya Mwea, proper meeting, kwa sababu pia mpunga wetu, kuna wakulima wetu wananyanyaswa pale na ma cooperatives, sijui na broker, sijui na nani. Today we are importing almost 90% of our rice demands, and we have rice here in Mwea that can feed the whole country. So mimi nakuja hapa Mwea kunyorosha mambo ya mpunga na mchele. Nikuje nisikuje? Kirinyaga oi! Kirinyaga oi! Hiyo ndio kazi ya naibu wa rais. Naibu wa rais hana kazi ingine. Naibu wa rais ni kusukuma mambo ya wananchi, kusukuma mabarabara, kusukuma kahawa na mchele, wananchi wafurahi. Mambo ya kura tutakutana huko siku ya kura. Hiyo nimeongea hapa 1 hour. Umesikia nikiongea siasa? Nimeongea mambo ya watu? So we are very clear, na tunasema kwa sasa ni kazi kwanza, siasa baadaye. Mnakubaliana na mimi? Kazi kwanza, kazi kwanza, kazi kwanza. Kwa nini watu wanakasirika tukisema mambo ya bodaboda? Na siku ile ya campaign tulikuwa tunataja bodaboda. Eh? Hiyo Nyota program nimesema ya 28 billion, 50,000 shillings for 70 businesses in every ward is for small scale businesses. Biashara ya bodaboda through their sacco. Unajua mtu ya bodaboda hata akipata shilingi 5,000 atanunua side mirror, ndio polisi wawache kusimamisha hao kwa sababu hawana side mirror. Nema kana tema. Mama mboga akipewa stock ya 20,000, hiyo familia imepata muujiza. Mama ata multiply hiyo pesa na itasaidia familia nzima. So do you want us to continue supporting businesses, small scale businesses, supporting farmers, supporting boda bodas? So ile empowerment program tunafanya kama ile ya Kirinyaga is just to support already existing government programs. Hiyo Nyota government programs, but nothing prevents us from coming and raising additional private resources to support the people who put us in office. Na ule hataki bodaboda na mama mboga na hao wengine wachuuzi wasaidiwe, ajitokeze aseme sasa tupambane na yeye, kwa sababu tumezoea tunangojea siku ya kampeni, wakati kura ni ya mwezi mmoja imebaki, tunakuja tunaleta bodaboda pamoja, tunawanunulia reflector ya shilingi 50, wanatupigia kura, tunatoroka. Tunachukua mama mboga apron ya shilingi 100, wanapiga kura, alafu tunatoroka. This time round tunasafiri na hao watu unyo kwa unyo, si namna hiyo? Tutawatafutia pesa, biashara yao iinuke, hata kama ni kidogo, bora nyongeza. So that is our program, good people. Nitawaona siku ingine tena na tena na tena.
Mimi nataka kukemea sauti yoyote yenye inaweza gawanya wananchi wetu. Mtu yeyote anaweza ongea mambo ya kuvuruga amani Hapa kwetu Kenya, huyo tunasema afanye nini? Tunasema afanye nini? Na mimi nataka kushukuru naibu wa rais kwa sababu jana uliongea ukasema hii nchi itakuwa nchi ya amani, hautakubalia mtu yeyote avuruge amani yetu. Mtakubali? Na Your Excellency, mahali umekalia, umekalia kwa sababu katiba imekukubalia ukalie mahali huko. Kwa hivyo ukikaa hapo, ongea na wananchi wako hapa na watakusikiza na wataendelea safari yenye tunataka nchi yetu iendelee kuinuka. Nimukwenda bururi witu uthie na mbere? Mutikihurire naibu wa rais makofi.